Qur'ani malengo ya kufunga, na kila yoyote ambaye anayefunga kama atafunga nje ya haya malengo, basi aelewe kwamba kufunga kwake hakuna faida hata moja. Ikiwa kwamba hautoelewa malengo na kama hautofanya sababu ya kuyapata hayo malengo na ukashikamana na hayo malengo, wewe hakuna maana ya kufunga.
Lengo la wewe kujiziwia
Ni kitu kimoja tu, ucha Mungu kupitia ndani ya funga. Sasa ndugu yangu Muislamu, ikiwa lengo ni ucha Mungu, ucha Mungu ni nini? Atakwa, ucha Mungu ni kuwa mbali na maasi. Ucha Mungu ni kukimbia maasi, ni kuwa mbali na maasi, ni kujitahidi usiku na mchana yale yote aliyoyakataa Mwenyezi Mungu na akayakemea, kujitenga nayo mbali. Tazameni tunavyofanya maandalizi ya mwezi wa Shaabani katika kupokea mwezi wa Ramadhani. Tunafanya nini Waislamu? Wangapi vijana wanaaga mwezi kwa kuzini? Wangapi? Hizi ndoa za mwezi wa Ramadhani, mtu amekaa na hawara miaka yote, eti Ramadhani kesho anamwita shekhe, shekhe wa tumbo, eti njoo tuhalalishie. Ndoa gani hiyo? Ndoa ambayo hata ndani ya kitabu hakuna. Aliyeishi na hawara hawaruhusiwi kufunga ndoa mpaka wajitenge miezi mitatu. Eti leo mtu anakaa na mwanamke, anazini na mwanamke, eti Ramadhani kesho, Ramadhani bado wiki, eti mtu anakuja anamwita shekhe sababu ya 10,000. Mashekhe, walimu, mtaulizwa mbele ya Allah tabaraka wa taala. Za laidi na wake zetu kuwanunulia nguo za laidi. Nyinyi wanaume mliokuwa hapa, asili yangu mimi simuokopei mtu, nasema ukweli. Waislamu wanaume, msipotazama vizuri nyote mtaenda motoni kwa mavazi mnayowanunulia watoto wenu wanawake na wake zenu katika siku ya laidi. Haya nawaambieni mwanzo. Mwanzo niliwahi kuyasema. Shekhe anakuja, umesema shekhe, siku zimeshamalizika, tushanunua. Sasa leo anza mwanzo. Mtoto mwanamke siku ya laidi mnunulie hijabu nyeusi, hataki mwambie huvai. Mwanamke mnunulie hijabu nyeusi, akikataa mwambie basi hutoki hapa ndani. Lakini utamwambiaje wakati ni pesa yake kaitoa Omani, nyumba yake, yeye ndo anakununulia kanzu, kofia anakununulia wewe, hata kitenge chenyewe siku atakileta na bazee hautojua. Wewe kweli utakuwa na nguvu gani za kumwambia hii usivae?
Alhamdulillah. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa sallam alladhi sam wa qama Ramadan imanan wa ihtisaban. Allahumma salli wa sallim ala abdika wa rasulika Muhammad. Asifike Allah tabaraka wa taala, asifike Mwenyezi Mungu muumba wa kila kitu,